Sasa ili maji yapatikane kwa wananchi, kuna vitu ambavyo tunavitegemea. Cha kwanza, uhakika wa chanzo. Tunakuja pia upanuzi wa miundombinu pamoja na mpangilio wa mji kwa ujumla. Lakini kuna mambo ya kuna mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu ambayo serikali inafanya. Kwa sasa katika kunusuru hii shida ya maji katika eneo la mji, iko miradi inatekelezwa. Pale katika eneo la chanzo tunaboresha chanzo. Yale maji inaonekana kutokana na kile chanzo sasa kimekuwa kidogo, kiwango cha maji kinachotiririka katika mto kinapungua, tunajenga kinga maji. Lengo la kujenga kinga maji ili kuhakikisha yale maji wakati wa masika yanavyokuwa mengi tunayakusanya katika kiwango fulani ili angalau kufanya uzalishaji wa maji angalau kuongezeka. Kwani ukizingatia kwa sasa kwa siku tunazalisha maji kiasi cha lita 650,000, lakini mahitaji ya maji ya wakazi wa mji wa Liwale kwa sasa ni takriban lita 2.5 milioni. Kwa hiyo ukiangalia kati ya kile tunachozalisha na mahitaji, nyinyi wenyewe bila shaka mtakuwa ni mashuhuda wa jinsi gani tunavyohangaika. Lakini katika hilo pia yale maji tunayozalisha yanaonekana pia nyakati za masika yanaonekana pia yana vumbi. Wananchi wanasema sio masafi, ila sisi kitaalamu tunasema sio mangavu. Pia pale sasa tunajenga chujio kwa vile ule mradi tumeulisi, umejengwa miaka kati ya miaka 60 mpaka miaka 80. Kwa hiyo tunajaribu angalau kuboresha yale maji yanachakatwa yawe angalau katika kiwango kile ambacho kinachokubalika. Na pia tuna katika ile miundombinu yetu uchache wake tulikuwa tuna matenki matatu ya kuhifadhi maji ambayo yanahifadhi maji kiasi cha lita 405,000. Kupitia programu hii pia ya Uviko 19 tumejenga tenki kubwa pale la lita 150,000 ili kuongeza kiwango cha maji kile tunachokizalisha. Lakini pia kulikuwa na matenki ambayo yalikuwa na machakavu yale yaliyojengwa miaka 80 matatu tumeyakarabati kupitia hii programu ya Uviko na yameanza kutumika. Lakini isitoshe katika kuangalia usambaaji wa huduma ya maji katika makazi ya wananchi, kwani ukizingatia ukichukulia tu eneo la Mbonde, Mbonde ni kubwa. Mbonde inapakana na lami kuja huku. Iko mipango kwenye maeneo yale ambayo kuna huduma, kwa mfano katika eneo la Mbonde kuna ile line tunaita ya Mnalani. Ina miundombinu ya maji, lakini kule kwa sasa jinsi bomba lile lilivyoshambuliwa na wananchi kutegemeana na miundombinu ile imekuwa ya zamani na uchache wa maji yanayozalishwa. Kwa hiyo inakuwa kiwango cha maji kuwafikia wananchi wale tu ambao kwa uchache waliochukua maji katika eneo la Mbonde inakuwa kidogo ni la shida. Lakini iko mipango ya muda mfupi, kuna programu ya mpango wa matokeo kwa haraka katika mwaka huu, tuseme katika mwaka wa fedha uliopita ambao unaendana na mwaka huu pia, serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi milioni 400. Lengo la ile fedha shilingi milioni 400 ni angalau kusogeza huduma za maji kwa maeneo ya karibu yale ambayo yanakutana na changamoto ya maji. Kwa mfano tunapozungumzia Mbonde, kwenye yale maeneo ambayo miundombinu imeishia, kuiboresha ile miundombinu ya maji ili angalau kuongeza msukumo wa maji. Na hatua tuliofikia utekelezaji, nafikiri ni kazi imetangazwa ile. Mheshimiwa Diwani utakuwa shahidi, nafikiri ni wiki iliyopita ulinitumia message unaniambia nakuja ofisini. Huyu Mheshimiwa Diwani atakuwa shuhuda, ni mara nyingi sana anasema patapokuwa na programu yoyote ya upanuzi wa miundombinu ya maji Mbonde tuangaliwe, lakini kwa kulingana na uhitaji wote kwa ujumla, kwa jinsi mchanganuo wa hizo fedha pale ambako mradi utakuwa unatekelezeka, tutajitahidi kuelekeza kuweka kipaumbele katika eneo la Mbonde, angalau kwa yale maeneo yenye miundombinu ambayo hayafikiki maji kiurahisi yafike kiurahisi, ikiwa pamoja na nini na Mbonde. Lakini kwa ukubwa wa Mbonde ilikoanzia hadi huku nadhani zaidi ya kilomita 4 mpaka 5 tukichukulia kwenye lami mpaka huku. Kwa hiyo tutaangalia kwa yale maeneo ambayo Mbonde inayagusa tutayaboresha ili maji angalau yasogee kwa namna moja ama nyingine kwa makazi. Lakini pia serikali ilikushachimba visima vitatu katika eneo la Turuki kulingana na hii shida ya maji. Yaani ilionekana Liwale bado hakuna chanzo cha maji cha uhakika. Tulikuwa tunategemea mto Liwale, mto Liwale ndio unakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo tunaangalia angalau tuboreshe tu ile hali ya huduma kwa sasa, lakini ipo mipango inawezekana ya kati au ya muda mrefu. Kutokana na pale Turuki tunategemea kwa sasa visima vitatu vimechimbwa, kila kimoja kina urefu wa mita 200. Na katika taarifa za awali za uchimbaji wa vile visima vinaonyesha vile visima vina maji ya kujitosheleza, lakini iko hatua ambayo ingine iko katika level yetu ya ngazi ya wilaya, ingine ipo katika ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa kwa ujumla. Lakini katika miongoni mwa wilaya ambazo katika mkoa wa Lindi zenye shida ya maji, hadi taifa inajua Liwale tuna changamoto ya nini? Ya maji. Na ndio maana imeanza katika kuboresha miundombinu iliyokuwepo, lakini pia kuna hizo mipango ya kati na hiyo ya muda mrefu. Kwa hiyo ya Turuki tuna uhakika kwa sasa visima vimefanyaje? Vimechimbwa. Ipo hatua nyingine sasa kutoka baada ya kuchimbwa nini kinafuata? Kuna swala la Usanifu, upembuzi yakinifu, yani kuangalia kwa mfano mji wa Liwale kwa ujumla, maana inabidi huu mji sasa Utapojengwa mradi mkubwa, tusifikirie tu labda Mbonde peke yake, inabidi tuiangalie eneo la mji ambao Liwale mjini, Likongowele, Nangando na kijiji jirani cha Liwale B. Kwa hiyo tunafikiria katika yale mipango ya muda mrefu ile kwenye chanzo cha Turuki na maeneo mengine, watapofanya usanifu na upembuzi wa kina, nafikiri ndio huo mpango mkubwa wa kugusa katika kila eneo pamoja na Mbonde utakapoweza kutusaidia katika kupunguza ile shida ya maji. Lakini katika hilo eneo la Turuki, maana yake ndio tupo katika mpango wa maeneo ya miji yenye shida ya maji. Kwa hiyo kuna hatua zitatekelezwa kwa ajili ya kupata wakandarasi washauri ambao watatekeleza huo mradi. Ila kwa sasa tuna uhakika kwa visima vilivyochimbwa, kwa taarifa za awali inaonyesha maji yapo ya kutosha. Lakini sasa ndio inabidi sasa ifanyike upembuzi wa yakinifu na hatimaye usanifu kuangalia uhalisia sasa wa changamoto ya maji na uhitaji, na hatimaye iangaliwe miundombinu itakayoboresha huduma ya maji, isiwe miundombinu ambayo itaweza kuhudumia wananchi katika kipindi kifupi. Inabidi miundombinu ya kuondoa kabisa tatizo la maji katika mji wa Liwale.